Pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Okay, nimekuwa nikiendelea kufundisha somo linasemaje vile?
Amen.
Mambo ya kufanya ili Mungu awe adui wa adui.
Amina. Hongera kwa kutusaidia tuliosahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue mambo ya kufanya ili Mungu asimame akiwa adui wa adui zako, kwa sababu Mungu alisema hawi adui wa adui yako kama hauna vya kwake ulivyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna hatua ambayo Mungu anafanya kazi na mtu.
Amen.
Sasa usipofikia hiyo hatua, Mungu afanye kazi na wewe hata kama amekuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unasema umeokoka, basi Mungu hawezi kufanya kazi na wewe kama hujafanya vitu ambavyo Mungu anataka uweze kuvifanya. Sasa nilizungumza sana kwenye kiu, kwa wale ambao hawakuwepo unaweza ukasoma kwa muda wako kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26. Hayo maeneo nilipita sana kwenye hilo eneo. Lakini pia nimepita kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Danieli ile sura ya kwanza, kwa sababu leo tunaweza nazungumzia hivi kwa sababu tunaweza tukawa tunafunga hili somo ili Mungu kuanza kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Danieli sura ya kwanza, lakini pia tulisoma na ile sura ya tatu. Tuliona namna ambavyo jeshi la mfalme au wale askari au mashujaa wa mfalme hawakufa kwa kitu alichokiandaa Danieli au kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wale walikufa kwa vitu walivyoviandaa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumza hivi, maana yake Mungu anakutengeneza ili chochote anachokiandaa juu yako kinyume na maisha yako kiweze kuwa kwa ajili yake, sio kwa ajili yako.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanaposema anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna, maana yake tunatengeneza utaratibu ambao kila ambaye atakusudia lililo ofu kwenye maisha yako litakuwa la kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye ile sura ya kwanza ya Danieli nilizungumza nikasema hivi, lazima uhakikishe unakuwa una maamuzi yanayohusiana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hauogopi chochote, haijalishi aliyetoa hiyo oda ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa yuko kinyume na Mungu wako, hakikisha unasimama kwenye nafasi ya Mungu wako. Usiogope kwa sababu aliyesema ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kuwa makini katika kila hatua ya nafasi ambayo Mungu amekupatia.
Amen.
Na ndio maana kwenye Danieli sura ya kwanza maandiko yanasema Danieli aliazimu toka moyoni ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.